Karibu sana msikilizaji katika season 3 ya maisha ya kijana wa kazi ndani ya jiji la Dar. Basi kama unakumbuka sehemu ya pili tuliishia pale mama mwenye nyumba alipokuja kumpa ripoti ya ujauzito wake kijana wa kazi huyu, na ukumbuke bosi wake hakuwepo, alisafiri kikazi. Je, nini kitafuata? Ujauzito huu ni kweli ni wa kijana wa kazi? Na kama ni kijana wa kazi, unafikiri bosi wake akijua atamfanya nini? Ambatana nami katika kigongo hichi. Basi mama mwenye nyumba alinifuata siku hiyo chumbani, akaniambia nahitaji tufanye mapenzi, please Jackson. Nikamwambia najisikia vibaya na kama homa hivi. Akasema pole sana mpenzi, lakini akachukua pochi yake akafungua, akatoa karatasi akanipa, nikaanza kuisoma. Sikuelewa nini kimeandikwa mle. Nikamuuliza nini hichi Karina umeniletea? Akasema Jackson, nina mimba yako. Da, niliduaa. Nikasema umesemaje? Akasema ndo hivyo, nina mimba yako. Nikasema una uhakika sio ya mume wako? Akasema tokea nimefanya mapenzi na wewe mara ya kwanza pindi mume wangu aliposafiri, hakika sijawahi kumpa tena penzi langu mume wangu. Da, nikashtuka, nikajiwazia mwisho wangu kwenye hii nyumba sasa utakuwa umefika. Yaani yote yale niliyoyafanya leo nakuja kuishia pabaya. Akauliza vipi, mbona kimya? Unachukuliaje hali yangu? Nikasema mimi sijui nisemeje, maana naogopa mume wako akijua na mimi sina kitu itakuwaje? Atakuja kuniua mmeo. Akasema hawezi jua, nitahakikisha nampa naye, alafu namsingizia kuwa mimba ni ya kwake. Wewe cha kufanya niangalie mimi na uwe mwaminifu sana kwangu, sawa? Da, nikasema sawa, lakini moyoni niliwaza mengi. Basi akanibusu, lakini nilijawa sana na mawazo. Niliwaza kuondoka, lakini sikuwa na pesa ya kutosha. Nilijilaumu sana kutokutunza akiba. Mimi nilikuwa ni mtu wa kuvaa kimjini mjini, hivyo pesa nanunua viatu vizuri, nguo kali. Yaani kikweli sikuwa na chochote kwa wakati huo. Nikawaza kutafuta njia ya kufanya kuepuka hili. Nilikosa raha kabisa, amani ilipotea moyoni mwangu. Da, Silva naye alisafiri, aliitwa kufanya interview huko mkoani kwa ajili ya kazi, akaondoka. Hapo nyumbani tukabaki mimi, Ariana, Janeti na mama mwenye nyumba. Siku moja Ariana akanifuata akaniambia anataka nimpe penzi hapa nyumbani. Nikamwambia hapana, kwa hapa nyumbani hatutaweza, naomba tutafute sehemu ili tuwe huru. Basi akasema poa, ngoja nitangulie nitakujulisha. Akatangulia kutoka nyumbani akanipigia simu, nikamfuata tukaenda kwa rafiki yake Kigamboni. Rafiki yake aliishi nyumba nzuri sana kubwa na ina geti pia na magari mawili. Tulipofika akanipokea vizuri. Alikuwa ni mdada mzuri sana wa sura, macho ya kurembua, mrefu kiasi, ana shape nzuri sana.
na ni maji ya kunde, shepu yake matata kama vile kachorwa. Hakuwa mnene sana. Akatukaribisha vizuri Ariana, akanitambulisha akasema, Jackson, huyu ni rafiki yangu kipenzi anaitwa Vanessa, anafanya kazi benki kuu. Akasema, Vanessa, huyu ndio yule mpenzi wangu anaitwa Jackson, ni Msukuma, nakuambiaga mara nyingi. Vanessa akasema sawa, huku akitabasamu na kutukaribisha. Shem, karibu sana. Nikasema asante, kwa sababu nilikuwa nanunua sana nguo nzuri. Nikipata mshahara nilikuwa napendeza kama kaka wa maana vile, kumbe ni mshamba fulani tu hivi. Vanessa akatuandalia chakula tukala, akatuonyesha chumba, akasema yeye anatoka, kuna mtu anaenda kukutana naye. Akatoka muda huo huo, mimi na Ariana tukaingia chumbani, tukaanza kufanya yetu, tukipeana penzi zito kweli. Muda wa mapumziko, Ariana akanielekeza jikoni nikafate maji. Mimi nikatoka na boxer tu nikiamini Vanessa hayupo. Nikaingia jikoni nikachukua maji, maana nilielekezwa vizuri jikoni, nikaanza kutoka. Mara he, nakutana na Vanessa mlangoni, ameshikilia glasi. Aliponiona macho yake yakaelekea kwenye boksa yangu. Tulikutana uso kwa uso. Alishtuka akaangusha glasi chini. Muda huo mimi namshangaa tu yeye, maana alitoka kuoga nadhani, amevaa kanga moja tu nyepesi imembana sana mwilini. Nikamsogelea, akarudi nyuma, nikaona anataka kukanyaga ile glasi aliyoivunja. Nikamwahi, nikamdaka, nikaa kama vile nimemkumbatia, nikasema utaumia, tulia. Alafu yeye kwangu kidogo ni mfupi. Tulitizamana, nikagundua mapigo yake ya moyo yanaenda kasi. Nikasema unataka kukanyaga glasi, tulia niitoe. Nikamwachia, akasema basi asante. Na mimi nikaitoa ile glasi, akanielekeza sehemu ya kutupa uchafu kwenye ndoo. Nikafanya kama alivyonielekeza. Nikamwambia nampelekea maji ya Ariana. Akasema sawa. Nikaondoka huku namtamani Vanessa. Da, nikarudi ndani, sikufunga mlango vizuri. Nilitaka nikiwa namshughulikia Ariana, Vanessa asikie. Lengo langu haikuwa ili nimpate tu Vanessa, ilikuwa nitafute sehemu ya kukimbilia, maana pale nyumbani kitakuja kuwaka moto muda si mrefu kwa hali ninayoiona, na sikuwa na sehemu nyingine ya kukimbilia. Mjini mimi ni mgeni, sina marafiki wala sina ndugu. Rafiki yangu niliyetoka naye kijijini sikuwahi kuwasiliana naye kwa muda mrefu. Basi bwana, nikiwa nampelekea moto Ariana, niliona Vanessa akiwa anachungulia kwa mbali. Kweli nilitembeza kichapo haswa, na nikimfikiria Vanessa na vihela hela, naona kabisa anaweza kunisaidia. Basi Vanessa aliendelea kuchungulia, na mimi kwa sifa nilimpelekea moto haswa Ariana. Hakika tulivyokuja kuchoka tukapumzika. Basi baada ya muda Ariana akapitiwa na usingizi, mimi nikaingia bafuni nikaoga, nikavaa suruali, lakini nilikuwa namuwaza sana Vanessa. Nikatoka nje ya chumba nikiwa kifua wazi najifanya naenda jikoni. Nikamkuta Vanessa amesimama na kunywa maji. Nikamfuata nikamkumbatia kwa nyuma. Akashtuka, nikasema unajua wewe ni mzuri sana. Akawa na hema kwa nguvu. Nikamgeuza tukawa tunatizamana, tumeegemea kabati la jikoni. Da, kweli nikajiwazia huyu mtoto ni mzuri na pia ana pesa. Kwa nini nisimchombeze angalau nipate pa kufikia? Basi nikawa namchombeza dada wa watu. Kiukweli akaingia laini mwenyewe, tukahamia chumbani kwake. Wakati wa mechi nikajituma haswa, lakini nilijuta sababu Vanessa aliniridhisha kuliko hata mwanamke yeyote yule. Yaani hata Silva sikuwahi pata penzi kama la nililolipata kwa Vanessa. Nikajikuta namwambia Vanessa, nakupenda sana Vanessa, sijawahi penda lakini wewe kiboko yangu. Vanessa alinivuruga sana, yaani mtoto anakata kiuno, anajua mapenzi. Da, kiukweli tuliendelea vile tukamaliza mechi yetu, mara tukasikia mlango unafunguliwa. Nilivaa suruali fasta nikatoka nje kupitia mlango wa jikoni. Vanessa akaenda jikoni pale akajifanya anafungua friji. Nikiwa nje nikasikia Ariana anamuuliza Vanessa, umerudi? Vanessa akasema ndiyo, vipi? Ariana akajibu poa, umemwona bebi wangu? Akasema hapana, ila mlango wa nje uko wazi kabisa, huenda yuko huko nje. Da, basi Ariana akaniita, nikakausha. Akaita tena nikaitika. Nikaingia jikoni nikajifanya vipi shem, kumbe umerudi, ili kumzuga Ariana asijue chochote. Akasema ndiyo shem, za muda. Nikajibu poa. Ariana akasema mama kanipigia, hivyo turudi nyumbani. Nikasema poa, lakini nilisikitika sikuchukua namba za Vanessa, mwanamke mwenye kujua kuniteka. Yaani Vanessa aliniteka kweli, msukuma wa watu, nilioza kwake. Penzi la muda mfupi, lakini nilitokea kumpenda mno Vanessa. Da, nilizani Silva ndo kiboko yangu, kumbe sikuwahi kumuona Vanessa. Basi tukaondoka fasta, lakini akili yangu ilikuwa inamuwaza Vanessa. Zikapita siku tatu nikiwa na mawazo sana. Nilijua pale hapakuwa mahali salama tena kwangu. Nilifikiria mimba ya Karina ambaye ni mama mwenye nyumba. Nikaona ngoja nione cha kufanya. Nikampigia rafiki yangu mmoja wa Mwanza, nikamweleza hali halisi. Akasema waombe hela wote, alafu ondoka hapo haraka, kajitegemee, singizia chochote. Nikasema sawa. Muda huo huo nikamtumia message Karina kuwa na shida, nahitaji kumuona. Fasta akaja chumbani, nikamwambia bibi yangu anaumwa sana na ndo mtu pekee nimebakiwa nayo, hivyo nahitaji pesa za matibabu kama 500,000, naomba unisaidie. Karina akasema pole sana, nakuonea huruma, pole. Basi hakusita kwa kuwa anazo hela, hivyo haikuwa ngumu sana kwake. Akaniambia usiwaze, ila kwa sasa sina. Nikamjibu poa. Kanuna akaanza nishikashika eti anataka tena mapenzi. Nikamwambia siwezi toa penzi nikiwa sijui hatima ya bibi yangu. Tena nikasisitiza aniache peke yangu. Nilikasirika sana. Najituma bure, mshenzi nini. Akatoka, nikamtumia message Ariana nikamwambia hivyo hivyo, naye akasema anatafuta. Silva alirudi. Basi nikamuita Silva naye akaja, nikamwambia pia vile vile, maana Silva alivyotoka kikazi akaja, tukaendelea na michezo yetu, lakini niliona ngoja nimuombe naye pesa. Silva alivyokuja chumbani nikamwambia pia vile vile. Silva akasema pole baby, subiri nimpigie mtu pale. Basi pale pale akanyanyua simu akampigia mtu, akaanza jibebisha, yani wanawake waacheni tu. Akasema eti baby, nina shida na hela. Jamaa likaanza shingapi? Akasema kama 600,000, yani kuna kitu muhimu nataka kufanya leo hii. Jamaa likasema natuma sasa hivi. Akakata simu Silva akasema mambo tayari. Nilishangaa kumkaza kote, kumbe kule alikuwa na mtu. Da, nikajutia, yani nilikasirika, nikaanza kufoka, hivi wewe unanichukuliaje? Yaani unapiga simu kwa mwanaume akupe hela, unafikiri mimi sina? Au nadhani mimi moyo wangu haupati wivu? Sitaki hiyo hela Silva. Silva alinibembeleza sana mie, kumbe na muenjoy. Da, nilivyomuenjoy kujifanya naumia sana, nikakubali hela iliingia kwake na akanitumia mimi 600,000 yote. Nikamkumbatia na kumshukuru, akaondoka. Mama yake alikuwa anapiga simu sipokei, na Ariana naye wakiuliza najibu nina stresi. Janeti ndio da, yani ni choka mbaya, kwa sababu ni mfanyakazi wa ndani, ni ngumu kupata pesa ya kutosha ambayo anaweza akanisaidia. Baada ya siku mbili kupita, nikapokea salio toka kwenye simu mbili kupitia ile ya kwangu, namba yenye jina la Vanessa. Moyo wangu ulishtuka sana, nikatulia, lakini ilikuwa 500,000. Mara nikapigiwa simu na Ariana kuwa ameazima hela kwa Vanessa. Kumbe muamala huu umetoka kwa Vanessa ambaye siku sio nyingi nilitoka kufanya naye mapenzi. Kumbuka Vanessa alikuwa ni rafiki yake na Ariana. Da, nikamshukuru, nikasema asante. Basi baada ya hapo nikaona si Ariana baada ya kutuma ile pesa kutoka kwa Vanessa alinipigia simu na kuniambia kuwa ana shida na mimi, hivyo atakuja usiku tuongee. Mimi nikasema sawa, karibu. Muda huo huo na mimi nikasave ile namba ilotuma nayo pesa, maana ni namba ya Vanessa, mtoto mtamu. Lakini sikumtafuta, nilijua atanitafuta yeye mwenyewe. Kweli usiku wake akanipigia simu. Nilisikia raha sana kusikia sauti yake.
Hadi jongo wangu akasimama akasema, pole kwa kumuuguza bibi yako. Nikasema asante. Akasema nitakutumia pesa pia kwa ajili ya kumsaidia bibi yako. Nikamwambia hapana, usitume, nilimaanisha sikutaka kumtumia kihivo. Sema wala usijali, mimi natuma kwa mapenzi mazuri tu. Sema wala hata usijali. Da, sikuwa na namna. Basi nikamwambia nimekumisi sana Vanessa, umejua kunidadisha we mtoto. Akacheka akasema, hivi Jackie, unajua kuwa mimi ni mkubwa kwako? Nikasema lakini si nilikupa vizuri. Akacheka akasema sana. Nikamwambia usirudie tena kuniita mimi mdogo wako kwako. Basi tuliongea mengi sana kwa muda mrefu, tukicheka tukitaniana. Huwezi kuamini, kesho yake alinitumia milioni 1. Nikashukuru nikiwa napanga mpango kichwani mwangu, tena nikiwa nawaza jinsi ya kuondoka. Karina alikuja pia na yeye kwenye bahasha yake akiwa na 500,000, ambaye ni mama mwenye nyumba. Nikamkumbatia na kumbusu. Alivyotoka baada ya masaa kadhaa, ndio akaja Ariana akasema, Jackson, jana nilikwambia nina shida ya kuongea na wewe, ndio nimekuja. Nikasema haya, niambie. Akasema unajua Jackson, mimi ni mjamzito. Hey, nikashtuka sana. Akasema umesemaje? Akasema ndo hivyo, nina mimba yako Jackson. Tena kwa bahati mbaya mama yangu kanigundua, hivyo kanipa siku 2 tu nimtaje muhusika. Mimi nahitaji kukutaja wewe Jackson, nataka unioe kabisa Jackson. Nilikosa jibu, nilikosa pozi, yani mama na mwana wote wana mimba yangu. Mimi Jackson hakika nimekwisha. Kwenye hii nyumba wataniua. Haya ni majanga mazito yaliyonipata, yani mama mwenye nyumba pamoja na mtoto wake wote wana mimba yangu. Niliogopa sana, nikatafakari cha kufanya, nikaona hapa hapanifai kabisa, wataniua. Karina akijua na mzee akijua, yani hapa bora niondoke mapema. Nikampigia rafiki yangu mmoja wa hapo Dar, nikamuuliza mitaa gani naweza pata chumba cha kupanga ambacho ni cha kawaida. Akasema zipo sehemu nyingi tu. Sikuwa tayari kiukweli kuondoka Dar. Nilikuwa na hela tayari hapo kama laki, yani ni 2,600,000 hivi ndo nilikuwa nayo. Nikamwambia Riana, usijali, talea mtoto na nitakuoa, ila subiri kwanza nijipange, nitafute tafute angalau sehemu pa kuishi. Basi nilimlaghai kwa maneno matamu, akalegea. Ukweli sikuwa na nia ya kumuoa, maana sikutokea kumpenda sana. Si nikashinda siku 2 pale, nikaamua kumdanganya bosi wangu. Baada ya yeye kurudi, nikamwambia bibi yangu anaumwa, hivyo yuko katika hali mbaya, nahitaji kusafiri.
Bosi akasema, pole sana, taarifa zako nilishapata, hivyo unajiandaa na safari na mimi nitakuunga mkono kwa hilo, wala usijali. Muda huo nishapata dalali kumtafutia chumba. Hakika moyoni mwangu nilikuwa sina furaha kabisa, yaani kuna aliyenigundua nilichokuwa nawaza zaidi ya kutaka kutoroka msala niliokuwa nao. Basi bosi wangu akaniambia, nitakusaidia nauli ya pesa kidogo, pia nitakupa na mshahara wako wa mwezi huu. Nikashukuru. Akaingia ndani, alivyotoka akanipa 400,000. Nikawatumia message kina Silva, maana sikutaka kuonana nao kabisa. Nikamwambia Silva, mimi nahitaji kusafiri. Muda huo Silva akaja chumbani. Akiwa chumbani kwangu, naye Ariana pia akaja. Nikajifanya kulia ili wanionee huruma. Basi niliongea nao pale wakatoka. Bosi wangu akaniita akaniambia atanipeleka stendi, lakini nikamwambia hapana, mimi nitawahi kwa sababu nishapata pikipiki atakayenipeleka, hivyo usijali. Asante kwa msaada wako bosi wangu. Basi nikapanga nguo zangu zote katika mabegi yangu mawili, sikuacha hata kitu kimoja. Vanessa akanipigia simu, nikaongea naye, akaomba kabla sijaondoka niende kwake. Nikasema sawa. Basi saa 10 usiku nikaondoka zangu, maana bodaboda nilishaongea naye, anipeleka hadi kwa rafiki yangu ambaye anaitwa John. Kuliko pambazuka, basi nikaenda kwa Vanessa. Vanessa alifurahi sana kuniona, maana ilikuwa ni Jumapili, hakuenda kazini. Akanikaribisha ndani. Sikutaka kuchelewa, maana tokea nipo njiani nilikuwa namtamani sana. Si unajua mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Basi nilisimamia kikubwa Vanessa, tukaridhishana kiukweli. Nilimpenda sana Vanessa na upole wake alivyo na penzi lake. Tukiwa katika kochi akasema, niambie baby. Nikasema wewe ni mtamu sana, yaani wewe kiboko yangu. Akacheka, nikamuuliza hivi huna mpenzi? Akasema sina, tuliachana. Nikasema we mwanamke mzuri hivi kose mtu? Akasema niliachana naye kweli. Nikamwambia kwa hiyo uko single? Akasema ndiyo, niko single. Nikamuuliza alikuwa wangapi huyo jamaa? Vanessa akasema alikuwa ni wa kwanza kwangu, ndio aliyenibikiri, lakini baada ya kufanya naye mapenzi mara mbili nikagundua ni mume wa mtu tayari, hivyo nikamwacha. Nikasema pole sana baby. Nilijikuta natamani kujua katembea na wangapi kwa sababu nilimpenda sana Vanessa. Akasema asante. Kwa hiyo Mwanza lini? Akaniuliza Vanessa. Nikasema kesho. Akasema kwani bibi anaendeleaje? Anaumwa tu. Akasema ukirudi kutoka Mwanza utarudi kule? Nikasema hakika hapana. Akasema kwa nini? Nikamwambia mazingira tu, yaani sijapapenda kwa sasa.
Vanessa akaniambia, kama unaniamini, hebu naomba niambie. Basi nikasema sawa. Nikaambia kuhusu Mama Silva alivyonitongoza na kunitishia hadi nikaingia kingi na kutembea naye. Ariana pia nikasema naye alinilazimisha kinguvu, alisema atanisingizia nimembaka nikikataa. Hivyo nikawa naye wote, na cha ajabu wote wana mimba yangu, na pia sina mapenzi nao kabisa. Unafikiri ikijulikana itakuwaje kwangu? Yaani bosi wangu huyo akijua hali yangu itakuwaje? Vanessa akashusha pumzi akasema, Jackson, mimi nimetokea kukupenda sana, tena nipo tayari kuwa na wewe, ili mradi niwe peke yangu tu kwako. Na kuambia ukweli wangu sababu nakupenda Vanessa. Nikamjibu, mambo ya kusema ni aibu kwangu, sihitaji, nakupenda, ndio maana najiweka wazi kwako. Basi baada ya maongezi kadhaa tukaendelea na show, tukatiana pale. Muda wa mapumziko akauliza, vipi sasa kuhusu watoto, itakuwaje wakizaliwa? Nikasema nitalea, ila sipo tayari kuwa nao pale, wala sitarudi tena pale, nitatafuta maisha yangu kwanza. Vanessa akasema hamia hapa tuishi wote. Sikuelewa nini, lakini nikajikuta nakataa. Nikasema natakiwa nitafute pesa Vanessa, ili nikutunze wewe. Siwezi ishi hapa sababu nina mpango, natakiwa nipambane kwanza Vanessa. Kweli nilianza kumpenda mno Vanessa, wakati mwanzoni nilikuwa na lengo la kumtumia tu. Akasema kwa hiyo kuhusu mimi, nikasema tutakuwa wote, utakuwa unakuja kwangu na mimi nakuja hapa, lakini nawaza Ariana akiniona hapa, je, unafikiri itakuwaje? Akasema nitajua cha kufanya, wala usijali. Nikasema sawa. Tukaendelea kula huku tunapiga story, maana kiukweli chakula alichopika Vanessa ni kitamu sana. Nje na urembo wake, hakika ni mpishi mzuri mno. Baada ya kula, kazi iliyobaki ni moja tu, ilikuwa ni kupeana utamu kwa kwenda mbele. Hakika nilikaa pale kwa Vanessa wiki nzima, hata habari ya kwenda Mwanza haikuwepo tena. Nilienjoy sana, mtoto alikuwa ananijali na kunipenda, ananiheshimu sana. Akitoka kazini ananifulia nguo, yaani ananiheshimu sana kama mume wake. Da, hakika maisha yale yalinifanya nimpende zaidi Vanessa. Nilikuwa najihisi kama vile mume wa mtu niliyekamilika kabisa, yaani kama mwanaume nilijiona kweli hapa nimependa. Vanessa hakuchoka kuniheshimu, hakuchoka kuninyenyekea, kunipa heshima sana. Basi siku zikaenda. Siku moja tulikuwa tunapeana sebuleni, maana tunaamini tuko huru. Mara mlango ukagongwa, nikashtuka. Ukifikiria tupo uchi kabisa sebuleni. Mlango uliendelea kugongwa kwa nguvu. Vanessa akauliza, nani wewe unayegonga mlango? Yule nje akajibu, Ni mimi hapa Ariana, naomba fungua mlango. Nagonga mlango muda wote ufungui, hebu nifungulie mlango. Da, hakika nikashtuka mno. Nini cha kufanya? Nitakimbilia wapi? Ukifikiria viatu viko nje, sijui kama atavitambua. Msikilizaji, hayo ndo maisha niliyokuwa nakutana nayo nikiwa katika jiji la Dar. Naomba uambatane nami katika season 4 ya simulizi hii ya kusisimua kabisa.